Ofisa msemaji hapa wa klabu ya Simba Sports Club, Ahmed Ali. Ahmed, kwanza hongera kwa ushindi ambao umeupata kwa siku ya leo, lakini pia ni kama hatua zinaendelea. Mchezo uliopita mlipata ushindi wa magoli matatu, leo pia amepata ushindi wa magoli matatu. Unawaambia nini watazamaji wa Mpenja, lakini pia mashabiki wa Simba?
Ya, kwanza mimi naanza kwa kuwashukuru sana mashabiki wa Simba, wanazidi kutuonesha surprise kubwa kutoka kwao, wanazidi kutuonesha mapenzi makubwa waliokuwa nayo dhidi ya timu yao. Huwezi kuamini kama hii timu ambayo hii leo imekuja na mashabiki wengi hapa uwanjani ni timu ambayo imepoteza ubingwa wa nchi, lakini vile vile umepoteza ubingwa wa shirikisho. Lakini yote hayo mashabiki wa Simba hawajali, hawazingatii. Wanachoangalia tu ni kwamba tumepoteza kila kitu, lakini hatujaipoteza timu yetu. Kwa hiyo wanakuja uwanjani, wanaipa support timu yao. Ukija haraka haraka ungeweza kudhani labda hii ndio timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi, lakini ni tofauti. Ni timu ambayo imevuliwa ubingwa, lakini watu wake bado wana furaha, bado wana mapenzi na timu yao. Kwa hiyo sisi kama viongozi hakika tumefarijika sana na tunasema asanteni sana mashabiki wetu, ninyi ni watu bora sana.
Ukiachana na kupata ushindi wa magoli matatu dhidi ya KMC, stori kubwa ni tukio la kuweza kumuaga kiungo wenu mshambuliaji Rally Bwalya. Tuelezee kipindi ambacho anaitumikia timu ya Simba Sports Club, alikuwa ni mchezaji wa aina gani, lakini mara baada ya kuondoka sasa Simba, kitu gani ambacho mtamkumbuka?
Kabla ya kufika huko kwa Rally Bwalya, mchezo wa leo dhidi ya KMC tumeenjoy, tumefurahi kupata matokeo haya. Haijalishi hatuna tunachokipigania huko mbele, lakini kupata ushindi ni kitu muhimu kwenye mechi kama hizi, kwa sababu zinazidi kuongeza yale mapenzi ya watu kwa timu yao. Tunakuja kwenye hizi mechi za mwisho kwa ajili ya kuja kuenjoy tu, kwa ajili ya kuja kufurahi. Yaani mwana Simba A akimwona mwana Simba B anafurahia kumuona rafiki yake. Tunakuja kuja kumwagilia moyo kwenye mechi hizi, tunakuja kuenjoy, sijui umeelewa. Kwa hiyo ushindi dhidi ya KMC, of course mechi ilikuwa ngumu, kila mmoja anafahamu nchi hii. KMC ndio timu ambayo imesheheni vijana wenye vipaji vikubwa, lakini mwisho siku ni kwamba hii leo wamekutana na timu ambayo iko bora dhidi yao, tumewapa tatu, na sisi tunasema tu kama mtu ana shida zake za kushuka daraja, basi wajiandae kwa balaa kubwa zaidi.
Rally Bwalya.
Rally Bwalya, left footer magician. Ni moja kati ya siku ngumu sana hii leo kwa Rally Bwalya mwenyewe, kwa mashabiki wa Simba, lakini vile vile kwa viongozi wa Simba. Kuachana na mtu kama Rally Bwalya ni siku ngumu kuiona katika maisha yetu wana Simba, lakini tumeipokea kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Ni kawaida watu kuja na kuondoka, watu kupita na kuondoka. Tulimchukua Rally Bwalya alikotoka, watu waliumia roho, lakini wakajikaza, maisha yakaendelea. Amekuja Simba, ametutumikia kwa utiifu, kwa uadilifu na kwa nidhamu ya hali ya juu. Tumekaa naye kwa misimu miwili very peaceful. Hukuwahi kusikia Rally Bwalya ameingia kwenye kashfa yoyote ya utovu wa nidhamu, kwenye sintofahamu yoyote ya utovu wa nidhamu. Daima Rally Bwalya amekuwa mtu mwema, mtu bora kweli kweli, amekuwa mtu sahihi ndani ya klabu ya Simba, ni kama imamu hivi ndani ya Simba, ni mtu bora, na tunasema ya kwamba ambavyo ameishi ndani ya Simba ndio maana umeona hii leo namna ya kumwaga imekuwa ni namna ya kipekee kabisa. Lakini hii haitoishia kwa Rally Bwalya. Huu ndio utamaduni wetu mpya wa kisasa, kuwaaga nyota wetu kwa heshima kubwa, kuwaaga nyota wetu kwa mapenzi makubwa. Ni watu ambao wanatoa jasho lao kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo ikifika muda kuaga, tunawafanyia sherehe bab kubwa.
Tayari uongozi wa Simba umemtambulisha Moses Phiri. Watu wanatamani kujua ni lini kocha mkuu atatua ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Moses Phiri, Moses Magoli, Moses Mtubaya, na mwambie bosi wako Baraka Mpenja aandae jina bab kubwa la Moses Phiri. Jina la kutisha la Moses Phiri, sio goal machine. Goal machine ina gundu.
Jina fulani kali hivi la Moses Phiri, ambapo anakuja kufanya balaa zito hapa Tanzania misimu ijayo. Moses Phiri tayari ameshafanya balaa kubwa huko kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa umefika muda wa kuja kufanya balaa kubwa Afrika ya Mashariki huku. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Moses Phiri kila kitu kimekamilika. Kuhusiana na kocha Kuhusiana na kocha muda si mrefu mchakato umeshakamilika, kocha ameshapatikana, na mechi mbili za mwisho dhidi ya Prison pamoja na Mbeya Kwanza tutamweka hadharani, na niwaahidi wana Simba wa Mbeya kwamba kwenye msafara wetu tutakuwa na kocha mpya.
Luis Jose Miquissone miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Jose Luis Miquissone. Ukimtaja Jose Luis Miquissone, nyoyo za wanasimba zinasikia raha, ni kama vile unamwagilia mioyo yetu ukimtaja Jose Luis Miquissone. Kila klabu ingependa kuwa na Jose Luis Miquissone. Tanzania, kila klabu ingependa kuwa na Jose Luis Miquissone. Simba Sports Club tungetamani tena kuwa na Jose Luis Miquissone, lakini kwa sasa Miquissone ni mchezaji halali wa Al Ahly. Hatma ya Miquissone itaamuliwa na Al Ahly. Wakimweka sokoni, Simba tutapiga hodi kuulizia mipango ikoje, na kama kila kitu kinawezekana, Jose Luis Miquissone ataendelea kuvaa nyekundu, maana hata Al Ahly wanavaa nyekundu.
Sawa, tuzungumzie moja ya posti ambayo umeweza kuiposti katika akaunti yako halisi kabisa ya Instagram pale. Swali ambalo niko nalo ni kwa nini, kama ambavyo wewe umeuliza, unahisi ni kwa nini macho yetu yamekuwa kumtazama mapema Aziz Ki tofauti na Karim Konate?
Ukitazama tuseme sifa ambayo anapewa Aziz Ki ni tofauti na anayopewa Karim Konate. Kwa sisi wa Tanzania ukiwauliza watakwambia mchezaji bora wa ASEC Mimosas ni Aziz Ki, na kila mtu jicho lake limeelekea kwa Aziz Ki, lakini kutoka Austria timu ya Salzburg inamwacha Aziz Ki ambaye ni very matured, wanakwenda kumchukua Karim Konate. Na Karim Konate kwa hapa Tanzania wala hakuwa gumzo. Kwa mimi swali langu ni kwa nini sisi wa Tanzania wote hatukumuona Karim Konate, hatukumsifia Karim Konate, hatukumfanya kama ndio mchezaji bora wa ASEC Mimosas. Badala yake tukamwangalia Aziz Ki ambaye Salzburg hawakumuona kama ni mchezaji mzuri, wakaenda kwa Konate. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa hapo. Nimepata majibu na maoni tofauti tofauti, nimeridhika.
Unahisi ni kwa nini tumechelewa kumuona Karim Konate tukaenda moja kwa moja kwa Aziz Ki?
Hapo sasa ndo kila mmoja sasa afikirie uwezo wake wa kutazama mpira. Kila mtu hapa sasa Mtanzania afikirie jicho lake la kutazama na kuelewa mpira. Ndo assignment ya kila mtu ambayo namwachia nayo.
Wewe hauna majibu. Tusaidie, unaweza kusaidia pia.
Mimi mwenyewe sina majibu, Ndio maana nasema ni kila Mtanzania sasa atumie mwenyewe muda wake. Kwa nini? Kwa nini mimi nimuone Ki alafu Salzburg wamuone Konate? Tafsiri yake ni kwamba ukitazama bei zao sokoni, manake Konate ni bora kuliko Ki. Lakini kwa nini sisi tulimuona huyu? Sisemi ni mbaya Aziz Ki, ni mzuri, lakini huyu ambaye mzuri zaidi, kwa nini sisi Simba, sisi wa Tanzania hatukumuona?
Sawa, tuzungumzie kidogo kiwango cha Sakho ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa leo. Assist 2 goli 1. Amewaka sana. Pengine kuna shabiki nimefanya naye interview amesema anatamani kama ligi ndio ingekuwa inaanza.
Na hapo Sakho anacheza kwa ajili ya kujifurahisha na kuwafurahisha mashabiki tu,
Hapo yani kwa kiwango hiki ambacho anacheza.
wala hajatoa macho sana, anacheza kwa ajili ya kuenjoy. Na pasi ambazo tumepiga hii leo Simba Sports kwa ujumla ni pasi ambazo zimepigwa na timu zote za ligi kuu ya NBC 16. Piga pasi nyingi sana. Ni ubora ambao wachezaji wetu waliokuwa nao, ni kwa sababu hakuna pressure nyuma, tuna enjoy. Sakho amekuwa bora sana, ukiachilia mbali leo Rudi nyuma kwenye mechi dhidi ya Mbeya City amefanya balaa kubwa. Na huyu Sakho nazungumza hii leo kupitia Mpenja TV, bado hatujamfaidi, bado hatujamuenjoy. Msimu ujao Mwenyezi Mungu atuweke salama, tunakwenda kula matunda ya Pape Ousmane Sakho. Ubora halisi tayari ameshazoea zoea Tanzania, ameshajua jua Tanzania, sasa anakuja kufanya kazi
Nataka kidogo tuonyeshe challenge ya Enoch Inonga Baka, ile style ambayo akifunga huwa anaicheza.
ile ya kucharaza.
Utufanyie sasa challenge.
Kabla hatujafika huko, si ndio la mwisho hilo au?
Na challenge pia utaifanya.
Alhamis tunacheza mchezo wetu wa mwisho hapa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Baada ya mchezo huo tunasafiri kuelekea nyanda za juu kusini kwenda kumalizia ligi. Sisi kama Simba, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Alhamis hapa Benjamin Mkapa utakuwa ndio mchezo wetu wa mwisho. Tunauita goodbye home. Tunauaga Benjamin Mkapa, tunaiaga ligi ya Tanzania tukicheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba siku hiyo ya Alhamisi, kila shabiki wa Simba ambaye hajawahi kuja uwanjani, tukutane Benjamin Mkapa. Tuje mashabiki tuwaage wachezaji, wachezaji wawaage mashabiki na mashabiki tuwaage viongozi. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba, nafahamu ni siku ya kazi, lakini ukifika kazini mwambie bosi wako ya kwamba naenda kuiaga Simba Sports Club. Nataka tuje kwa wingi uwanjani, tusahau yote yaliyotokea msimu huu, tuje tufurahie timu yetu, tuje tuenjoy wana Simba. Ndiyo mara ya mwisho tunakutana kwenye ligi kuu msimu huu. Lakini kama haitoshi, itakuwa ni siku fulani ya kipekee hivi, ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ana ile Bluetooth speaker aje nayo uwanjani. Kwa hiyo uwanjani siku hiyo itakuwa ni mwendo wa kudance tu. Sakho anafanya balaa kule, Peter Banda anafanya balaa kule, wataalamu wengine wanafanya balaa, wakina Erasto, wakina nani, huku majukwani sisi wana Simba tunakula mziki tu, tunakula maisha, tunafurahia. Shida ni nini bana?
Una nyimbo mpya au nyimbo ni ile ile?
Hapo tutakuwa tunakula mangoma ya Bongo Flava, makwai tu ya kutosha, tunakuwa tuna enjoy na enjoy Simba yetu. Tumepoteza ubingwa lakini hatujapoteza Simba yetu. Lakini kama haitoshi, kitu muhimu kwa binadamu ni furaha. Simba tumebarikiwa furaha. Tukutane Alhamisi, tuje tufurahi, itakuwa ni zaidi ya picnic. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa wana Simba, tuje tuifurahie timu yetu, tuje tuifurahie Simba yetu. Sisi pamoja na kupoteza ubingwa, lakini tuna furaha.
Tuambie swala la pre-season. Bado Simba itaelekea kule Marekani kama ambavyo mwekezaji wa Simba Mo Dewji aliweza kusema.
Yes. Idea ya kwanza ilikuwa ni kwenda Marekani. Tulipata invitation kule kwa ajili ya kwenda kufanya mini tournament, lakini ligi yetu imechelewa kuisha, mpaka wa leo ligi bado haijaisha. Kwa hiyo tayari tumepishana na ile mini tournament. Kwa hiyo wenyewe tayari washapanga ratiba yao, Simba haipo tena, na kwa mantiki hiyo wapi tunakwenda kuweka pre-season tutawaambia very soon.
Asante. Ile challenge tumalize.
Kabla ya challenge, kupitia nani zaidi, ambapo mpinzani wetu amekula nyoya, amekimbia. Simba bado tunaendelea na nani zaidi, ambao kwa sasa sio nani zaidi tena, sasa ni klabu yangu, na sisi hatukimbii kwa sababu tuna malengo, tunajua tunafanyia nini kile ambacho kinapatikana kupitia klabu yangu. Sasa Jumatano ilikuwa ni siku ya wanawake wa Simba kupiga kura na walifanya balaa kubwa sana. Sasa kesho Jumatatu, siku ya Jumatatu ni siku maalum kwa wanaume wa Simba kupiga kura, na zoezi hili la kupiga kura litafikia tamati rasmi tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Tutafunga awamu ya kwanza ya kampeni hii. Kwa hiyo ni waombe wanamume wa klabu ya Simba, wanaume wa Simba, magentleman, wanawake wameshafanya balaa kubwa, sasa ni zamu yenu. Alafu usiku wa Jumatatu tutatoa takwimu kati ya wanamume na wanawake ni wepi wamepiga kura nyingi. Tayari tunafahamu wanawake walipiga kura kiasi gani, kwa hiyo tutakuja kusema ni wanaume ama wanawake. Na baada hapo sasa tutakuwa na kampeni ndogo ndogo za kushindanisha mikoa, tuone ni mkoa gani wanasimba wao wako very active. Sisi dhamira yetu ni kuifanya ile Bunju kuwa bora zaidi.
Asante.
Umemaliza bwana?
Challenge.
Bwana kuna muziki huo.
Challenge.
Hebu tumulike, hebu
Nataka challenge bana.
anataka nione hiyo speaker ni muhimu sana kwa sababu iko wapi? Ehe. Kwa hiyo siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamis.
Alhamis.
Kila mwana Simba aje na speaker yake. Ambapo tutakuwa tunaweka jukwani pale, tunaangalia watu wanafanya balaa uwanjani, sisi tunakula muziki. Unaona bwana? Sasa hii sema kubwa sana hii. Si mzigo. Inatakiwa ye. Ehe.
Fimbo, fimbo, Shikoti. Shikoti. INNONGA.
Ungana nao.
Alhamisi yo.
Fimbo, fimbo, Shikoti.
Bwana hii hatari. Kwa hiyo unakuja nayo, unaiweka kwenye siti pale. Umeona bana eh? Alafu wakati mechi inaendelea, sisi huko tunakula mangoma namna hii. Umeona bana? Umeona safi sana. Usiache hiyo. Hiyo usiache hiyo.
Nizungumze na nyinyi sasa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.